Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika wema ulozidi wema ni kule kumfanyia wema kila alokuwa mpenzi wa mzazi wako. Mke wa mzazi wako ni kipenzi cha babako. Wewe ukimkera, wewe ukimdhalilisha, umemdhalilisha mzazi, tayari ni sehemu ya kumkata. Na hapa ndipo panapowahika wengi wameingia katika kumbo hili, kwa sababu moja katika kasoro iliyopo ni wazazi. Kila mzazi anajitahidi kumfanya mtoto wake awe bias kwake. Mama anavyowalea watoto wake, kila wakiingia, "Baba yenu, umeona baba yenu." Jamani, hata mtoto akamwaga maji kwa bahati mbaya, aambiwa, "Ngojea babako aje, utakijua." Mtoto ashajengwa kuanzia mdogo, baba adui, mama ninakosea, hakuweza kunifanyia lolote, lakini baba akija, kifo changu kitasimama. Haya ndio malezi tunaolea watoto wetu, kulekeza mtoto kwamba babako hana huruma na wewe, babako hakusikii wewe, mimi. Kwa ajili hiyo ndio pale panapotokea mpasuko mdogo baina ya baba na mama, watoto washakwenda pande moja. Ujue utakapomfanya mtoto wako amchukie babake, umemfanya mtoto aikose pepo ya juu, kwa sababu baba, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni ausati abwabil janna, ni mlango wa juu wa peponi. Sasa ukimtenganisha, umemtenganisha na mlango wa pepo. Wazazi, malezi yetu yawe ni malezi mazuri, malezi ya imani, malezi yenye lengo. Mwanangu natamani aingie janna. Allah aturithishe sisi na wazazi wetu jannatul firdausil a'la. Ni kweli amepewa daraja mama, lakini hujaambiwa kwamba hii ni beskili. Beskili ukiinua pigili moja ikija juu, nyingine ende chini. Hapana, wazazi wawili si beskeli. Usimpandishe mmoja juu, mwingine ukamkanyagia chini.